Jamani.
Unaweza kuondoka nyumbani kila asubuhi. Unasema unaenda kazini.
Hapana bwana, usifike huko. Hata uzee jela sasa.
Kuna mwamba mmoja kashawahi kuaga na safiri miaka miwili.
Miaka miwili na semina ndefu hiyo, mambo ya semina haishi miaka miwili.
Naenda Marekani.
Na kufanya semina Marekani miaka miwili sitarudi watu ha.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Haya bwana, karibu kwenye kibiashara tu.
Jomba bwana, umeniacha hoi sana. Mtu kaenda Marekani.
Miaka miwili semina hii.
Kumbe kwa mtaa wa pili hapo.
Ah, yuko hapo.
Ase hawa jamaa watu ache kidogo. Anyway, jana nilikuwa soko la Kisutu. Niko zangu pale na rafiki zetu pilika pilika kuelekea jambo la kesho Kuelekea jambo la kesho.
Kesho bana, watu wanakwenda kupika chapati mabibo pale, ndio.
Mabibo katika kushindana bwana juu ya chapati. Sasa niko zangu pale wakati unapiga piga vipindi pale, naona mchina pale kama watatu hivyo wamekuja wamesimama. Kama naangalia Wachina ni viongozi, wakaguzi, yani kama kidogo kwanza niliogopa maana wamekuja pale wamesema kusiri.
Wakaguzi,
Kwa hiyo bwana kumbe na wenyewe wapo humo humo wana mishe zao nyingine.
wawekezaji.
Umeelewa eh? Mimi nimekuanzia hapo mjomba. Nikaja kugundua kwa bwana shughuli zinaendelea, mambo mengine yanaenda vizuri tu. Na raia kigeni kumbe wapo na shughuli zinafanyika.
Wanafanya shughuli zao.
Nilikuwa sijui.
Ndio.
Niwe mkweli. Yaani mimi kwa naamini hizi kwenye hizi mboga mboga sijui hivi masoko masoko.
Huwezi kuwakuta.
Yaani siwezi kuwakuta.
Kawakuta.
Sasa kuwakuta pale nikaona kiboko. Sasa yenye kufanana na hiyo kule Kariakoo pengine unaweza usishtuke. Kwa sababu tunafahamu, sio?
Ndio.
Kwa na wenyewe pia wanafanya biashara kule na nini, maisha yanaendelea.
Ndio.
Mimi nilishtuka kwa sababu ni sokoni.
Uwekezaji mdogo mdogo.
Uwekezaji mdogo mdogo. Mimi nilishtuka kwa sababu ni sokoni. Lakini sehemu kama Kariakoo na nini huwezi kushtuka. Isipokuwa sasa, si ulikutana nayo hii mjomba, wafanyabiashara wenyewe wa soko la Kariakoo pale wanaiomba serikali bwana kuwaondoa raia wa kigeni ambao wamekuwa wakiuza bidhaa reja reja na kwa bei ya chini, hali ambayo inapelekea raia wa nchini hapa kukosa wateja. Hapo umeisoma hapo?
Lalamiko lao ni wanauza bei ya chini.
Wala hapo lalamiko lao wote wapo kwenye biashara. Sawa. Mfumo fresh unawatambua.
Ila wao wanauza bei ya chini.
Akiwa kuta wewe mtizi mjomba umesimama zako na 45,000. Lakini utaambiwa kaka nenda kwa Mchina. Chana na hiyo.
30 tu.
Ukienda kwa Mchina hapo 15,000 tu. Sasa wewe mwenyewe una skuti unaona hebu ngoja kwanza niende kwa Wachina. Sasa kabla sisi hatujamaliza maneno yetu, tuwasikie wafanyabiashara wenyewe wakiwa wanatoa hilo la kwao kuhusiana na uwepo wao wa raia, na wakiongea na EATV wenyewe wanasema kwa sasa hali imekuwa mbaya zaidi, kwani wengine bwana wamekuwa wakisimama nje ya maduka na kuchukua namba za wateja na kuwapeleka kwenye maduka yao. Umeona hiyo ngoma hiyo?
Ndio.
Simama nje, karibu, lete namba yako. Twende nikuonyeshe huku kuna bei rahisi.
Hawa hapa.
Unaweza ukawa unauza labda t-shirt 15,000, Mchina yeye anauza 8,000, 7,000. Akiona anakosa wateja Kariakoo au watu wamsupport, anakuwa anasubiri pembeni. Akiona mteja wako wa jumla kaja kununua, akishatoka pale anamfuata. Unaishi wapi, unakaa wapi? Na maana kama jamaa yuko Tunduma, basi naye anapiga teke mpaka Tunduma. Kwa hiyo unakuta sasa mwisho wa siku wewe unabakia na wateja wako kwenye simu tu. Umeona wale wateja wa rejareja wote wanakuwa wanafanyaje? Wanawachukua wao.
Hivi vitu vinapelekea kudororesha uchumi wa wananchi. Wananchi wanazidi kuporomoka kimapato kwa sababu ya mwingiliano. Wenzetu wanachukua mikopo, wanapewa mali kauli, wanapewa bei za chini wanapokuja nchini kwetu. Matokeo yake sisi tunawajibika kwenda kuingia gharama ya kununua vitu kwa bei kubwa na kulazimika kuuza bei kubwa, na ilhali sisi ndio tuna haki ya kupata faida kuliko wenzetu. Kwa wajibu wa Wachina, wajibu wa serikali ni kuhakikisha kwamba watu wanawadhibiti, kama ni wawekezaji wafungue magodauni, wafungue viwanda, sisi raia twende tukanunue kwa Wachina tuje tuuze mitaani. Lakini ajabu, Wachina wanafanya biashara mitaani. Hii inatuathiri sana kama wananchi. Kwa hiyo tunaiomba serikali iliangalie hili swala kwa kina, linavyoendelea litakuja kuleta madhara makubwa na wananchi watazidi kupoteza imani na nchi yao kutokana na mambo yanavyoenda.
Sio dhambi kuingilia biashara, fresh tufanye biashara, lakini sasa yani wao tunakuwa tunawalaumu wameingilia mpaka unakuta Bei zimeporomoka yani. Unaona eh? Unakuta wao yani si faida tunaotegemea si faida na kwa kupata faida. Yani wao yani sijui kama unaelewa jinsi ya yani wao wameingia mpaka wameporomosha bei yani. Unatakiwa labda sisi tunauza kilo cha kilo labda 90,000, wao wanauza 60,000.
Bana, mwasikia mjomba eh? Sasa kabla hatujaweka neno ule uchambuzi wetu wa wazee wa biashara, biashara mchele na samaki.
Ndio.
Kabla tujaweka uchambuzi wetu, hebu tumsikie alichokizungumza katibu wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, huyu ni Riziki Ngaga.
Riziki.
Bwana amezungumza naye katika hilo. Tumsikie.
Shauri serikali kwamba watenganishe hawa wazawa, wao wafanye hizi shughuli ndogo ndogo na wageni wafanye zile shughuli ambazo kimsingi sisi hatuna uwezo nazo, kwa sababu hata sisi kwenye hizi nchi za wenzetu hatuna uwezo wa kwenda kufanya shughuli ndogo ndogo kama wao wanavyofanya. Lakini vile vile tumekaa hata na mabalozi wao, mfano wa China tumekaa na balozi wao, yeye anasema kwamba hatambui hawa wa China kama wanafanya biashara ndogo ndogo hizi ambazo zinafanyika Kariakoo, hasa za maduka. Lakini pia serikali yetu tumeishauri pia iwaangalie upya, pamoja na migration, iwaangalie upya kwamba vibali vyao ilikuwa ni vya kuja kufanya hizi shughuli ndogo ndogo ambazo zinaua shughuli za wazawa Kariakoo. Hicho ndio kitu ambacho sisi kama jumuiya tumekuwa tunaishauri serikali.
Riziki Ngaga huyo,
Sasa mjomba,
katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Rafiki yetu sana.
hili swala ukikaa kwa wafanyabiashara kuna
Alafu kwa nini tunasemaga wa China au ni watu wote wa kigeni? Wao wanatumwa wa China kwa sababu wanaonekana kwa muonekano.
watu washazoea. Washazoea, tushazoea kusema hivyo. Ukikaa kwa wafanyabiashara kuna jambo kweli haliko sawa. Lakini ukikaa pia kwa walaji kuna jambo vile vile haliko sawa.
Jomba, ngoja nikwambie. Jomba, hakuna watu wa binafsi wa Tanzania.
Kama wafanyabiashara.
Hakuna.
Kwa watu.
Yani
Mfanyabiashara wa Kitanzania.
hii Afrika yote hii hakuna watu wa binafsi sio kuipata.
Yani mimi ndio maana nakwambia ukikaa kwa wafanyabiashara kuna jambo la kufanya, na ukikaa kwa mlaji ambaye ni wewe unatoka zako kunaenda Kariakoo, kuna jambo vile vile la kufanya na kuzungumza. Ngoja nianze na wafanyabiashara. Mimi ni mfanyabiashara mjomba, sio unaelewa vizuri.
Ndio.
Niko hapa Kariakoo, sina nafasi kubwa ya kupata mzigo huu ambao unaumiliki Mchina kama Mchina mwenyewe. Na tumezungumza Mchina ni mfano tu, inawezekana ikawa ni raia yote wa kigeni. Mimi sina nafasi ya kuutoa huko unapotoka, na hata kama nafasi hiyo ninayo, natumia fedha nyingi kwenye kuitoa huko huo mzigo unapotoka kuja Tanzania.
Haya.
Lakini huu mwenzangu kuna namna kwake upo urahisi, inawezekana ikawa ni uzalishaji wake mwenyewe. Sawa bwana, kwa sababu niwahi kupiga story na wafanyabiashara wako ambao wanagonga hapa hapa nchini, wanapiga vizuri kabisa kama ni t-shirt na nini.
Haya, huyu raia wa kigeni ambaye anachukua mzigo Kariakoo anauza hapo hapo, hachukui nje,
Umeona? Sasa ngoja sasa, huyu si ana njia nyepesi ya kupata huu mzigo mjomba, na ndio maana Mtanzania yeye anataka kutoka alipotoka aje kuchukua kwa Mchina.
ambao Mtanzania ana.
Huyu Mchina yeye anagonga hapa hapa nchini, au amechukua kwa njia rahisi kuleta nchini. Kwa sasa Mchina atauza kwa 5000. Mimi sitaweza kuuza kwa 5000 ile atakaouza Mchina. Sio unaelewa vizuri?
Kwa nini?
Siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi ndani yangu ule mnyoro wangu mpaka mzigo nakuja kuuleta kwako mlaji ni mkubwa tofauti na huyu bwana Mchina. Na hapo ndipo tunasema kuna jambo la kufanya kwa sababu ya mfanyabiashara kunilinda mimi. Sio unaelewa vizuri? Pengine huyu raia wa kigeni abaki pale juu, mimi nibaki hapa chini, mimi nichukue kwake nije niingie huko.
Uje utuibie.
So kuibia ni biashara mjomba, ni biashara.
Mjomba, ngoja nikwambie mjomba.
It's all about biashara, business hiyo, umeelewa?
Ngoja nikwambie mjomba. Ngoja nikwambie mjomba. Katika eneo ambalo ni kichaka cha wizi. Katika eneo ambalo ni kichaka cha wizi, ni eneo la bidhaa kutokuwa na bei halisi.
Ndio.
Unajua Kariakoo 90% ya bidhaa hazina bei.
Hakuna ile directly yani bwana, hii shilingi kadhaa.
Yaani kwamba leo hii ukienda kununua kiatu Kariakoo, unaweza ukanunua viatu 10 lakini umeibiwa vyote. Hujui bei halisi ya kile kiatu.
Hichi 50,000, hichi 20.
Ukionyesha sura ya upole unapunguziwa, ukionekana una kitambi umevaa suti unaongezewa bei, ukionekana ukija umevaa ndala unaonekana hivyo, ukija mkali mkali unajifanya unaelewa vitu vingi, unaona ni mjanja na kupa bei halisi.
Onyesha. Wanakuongeza. Ukija umevaa ndala unapunguziwa.
Hakuna kitu ambacho ni kina bei halisi Kariakoo.
Lakini ni biashara.
Ni wizi.
Ni biashara mjomba, usema wizi ni biashara kwa sababu mimi nachukua kwako wewe mjomba.
Ni wizi mjomba, ni wizi. Ni wizi.
Na ndio maana nasema bado sijaja huko upande wako wa pili.
Ndio jipangie bei.
Nitajipangia na nani, lakini yote sasa huyu usimweke sehemu moja sasa.
Basi acha Mchina naye ajipangie. Mchina akajipangia kashusha. Mjomba, hii ni biashara huria.
Ushanielewa?
Mchina akajipangia kashusha.
Usimweke sehemu moja sasa.
Wewe umejipangia umepandisha, tafuta mteja wako akupandisha.
Umeelewa? Na ndio maana nasema ukikaa kwenye engo ya kibiashara na ukavaa viatu vya wafanyabiashara, mjomba wewe unauza samaki.
Mjomba, mimi ndio nauza samaki ndio.
Ngoja kwanza mjomba. Wewe unauza samaki mjomba. Mimi sasa Lupokela, wewe si unatoa kule unapotoa. Sasa na mimi nakuwa na means nzuri ya kuchukua unapotoa kule. Alafu wewe hiyo bei yako elfu kumi na ngapi ile? Ile elfu ngapi?
7,000, 10,000, 15,000.
Sasa mimi nakuja nauza 2000 mmoja.
Ambao ni uhuru wako.
Lakini yani ni uhuru wangu sawa.
Hata kama unapata faida 100 ni wewe.
Ehe, ni mimi sasa, lakini mimi nakuja nauza shilingi 2000.
Ni wewe.
Alafu kumbuka wote tunauzia hapa EATV. Wewe utaacha kulalamika kama mfanyabiashara wa samaki ambao unaleta mzigo wa kutosha. Inawezekana kwa unachukua kwangu au inawezekana unachukua huko na mimi nachukua huko.
Hiyo inakukumbusha.
Kwa hiyo hiyo maana yake sasa unakukumbusha maana yake hiyo lazima utaenda kwa HR pale. Bwana Lupokela huyu, wote tunafanya biashara moja. Lakini huyu swaiba wangu anauza 2000 na mimi huu mzigo nataka uishe, nauza 10,000 kwa mzigo ule ule, samaki yule yule, kitu ambacho sio sawa.
Ambayo ndiye
Kwa hiyo lazima, kwa sababu mimi ni mkubwa.
ambayo wewe ukiuza 2000, ambayo mimi nikiuza 2000 sipati faida.
Ehe. Kwa hiyo sasa ambayo wewe ukiuza 2000 upate faida kwa sababu gani?
Tunachukua sehemu moja.
Ngoja. Kwa sababu hii moja, wewe minsi yako ya kuwapata ni ngumu. Umtume mvuvi, mvuvi umpe hela sijui ya kuvua, sio kufanya. Lakini mimi simtumi mvuvi. Mimi naenda mwenyewe nachukua mzigo narudi. Si unanielewa? Kwa hiyo tofauti unakuwa hapo. Na ndio maana sasa inabidi wewe lazima utaenda kwa HR mwambie bwana kama ni vipi huyu Lupokela kwa sababu minsi yake kubwa, mtaji mkubwa, abaki pale juu. Mimi nichukue kwa Lupokela niwalete nyie. Ndio kinachoonekana.
Uje utuibie.
Vyovyote utajua wewe. Lakini sasa ukikaa kwenye engo hii ya mlaji wa mwisho mjomba, kibiashara, wafanyabiashara wanakosa ubunifu.
Ndio hiyo mimi naizungumzia hiyo.
Unanielewa eh? Hiyo sasa kwamba kama wanakosa ubunifu.
Na malalamiko ni ya muda mrefu sana.
Kama umeona Exaudi Mtei anauza hawa au samaki kwa shilingi 2000 na mnafanya biashara moja, you have to find a way. Tafuta njia.
Mjomba, ukienda Kariakoo, na hii ndio maana nimesema mwanzo nilisema wafanyabiashara wa binafsi wanaongoza wa Tanzania.
Eh?
Ukienda Kariakoo ukikutana na nguo inauzwa shilingi 15,000 au 20, ukimuuliza huyo mtu anayeuza kaitoa wapi, hakuambii.
20, yes. We akwambie.
Lakini ukipata
Mzuri kabisa anakuelekeza.
muungwana ambaye anajua mambo, akikuchukua alafu akupeleki mbali, anakutoa pale walipokuwa wamesimama, anaingia kwenye kigorofa, anadumbukia chini.
Kwambia acha wewe. Pale pale nyuma tu.
3,000 inauzwa 3,000 yale yale, kaichukua pale, kaja kukaa pale juu barabarani, anakuuzia 15,000 20.
Anakwambia 3000 hii hapa. Nani kwa? Na ukiangalia material yale yale. 15,000.
Sio binafsi huyo.
Na ndio maana nasema, ndio maana nimekwambia mjomba, yote hayo ni biashara.
Kama ni biashara, achia pia Wachina, wa Kenya, wa Rwanda wenyewe wachukue watuuzia kwa bei wanaotaka wao.
Na ndio ubunifu sasa ndio unatakiwa. Sasa hao wanaouza kiuza wote wakitaka bei wanaotaka wao, mimi siwezi kufanya biashara.
Wewe tafuta mbinu yako ya kufanya, tafuta mbinu yako ya biashara yako sasa upate faida.
Wao wabaki juu pale, mimi nichukue pale tuje huku. Mjomba, mara kwanza ulikuwa ushaanza kukubali. Lakini sasa hivi unaanza kurudi nyuma sasa.
Tafuta mbinu ya biashara yako kupata faida yako.
Kwa hiyo mimi nikija kwenye upande huu, lakini ile la pili sasa, baada ya kumalizana na wafanyabiashara, hii ya pili ni kweli inabidi sasa wenyewe pia watafute ubunifu wa kuweza kufanya. Hii sasa sehemu ya pili kwamba kama Mchina anakaa mbele, ngoja, kama Mchina anakaa mbele anafanya biashara, na yeye sasa atafute namna ya kukaa mbele au kufanya
Wanalalamika sana. Wenyewe wanatuibia vile vile. Wanatuibia vile vile.
Haitakuwa
nini
Wanatuibia vile.
mazungumzo marefu, lakini moja
ili twende mbele.
Wanatuibia vile vile.
kati ya kazi ya serikali,
Haya, mimi sipo tena.
ni kulinda.
Kaa hapo mjomba. Kaa hapo, hoja yako ina hizo.
Moja kati ya majukumu ya serikali ni kulinda ajira kama zitakuwa binafsi au sio binafsi za Watanzania.
Za Tanzania
Na nikisema serikali sijasema Tanzania. Kinachoendelea Marekani ni kuendelea kulinda ajira na nafasi na rasilimali ambazo zinatakiwa zitumike na Wamarekani. Sio, unanielewa?
Ndio.
Kwa maana kwamba zikitumika isivyokuwa sawa, ni kama mtu kibali chake kilisema atakuja kusoma, baadaye anafanya mambo mengine, maanake ameenda kinyume. Ndio maana hata vibali vinasema utafanya hiki, utafanya hiki, utafanya hiki.
Ehe, alikuja kufanya biashara ambao kuna wafanyabiashara pia wanavibali.
Kwa hapa nchini kwetu pia kuna utaratibu.
wanapewa.
Tunasikiaga kwenye kandarasi kwamba katika kandarasi hii asilimia fulani watakuwa ni